Na akaondoa ile ladha yake. Na unapoangalia pale utakubaliana nami ya kwamba ni watu waliohusika. Mungu alitumia Musa, lakini kuna watu Mungu anatumia Musa arekebishe ile maji yaondoe uchungu, lakini unaona bado kulitumika watu ndio ile maji itiwe uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika harakati ya kulainisha mambo na kuharibu mambo, huanga kunatumika watu. Mwea Yesu na ndaye. Kwa hivyo tuko pale, wanataka tuangalie mstari katika kitabu cha Ezekiel chapter 37. Katika kitabu cha Ezekiel chapter 37 mstari wake ni ule wa 11. Watoto wanaweza enda nje, watoto wote wanaweza wakaenda huko waone walimu wao kwa neema ya Mungu, kwa jina la Yesu. Ukiwa na karibu na mtoto aye kakethia alimu alimwona ayuka. So tukasema kwamba we are in Ezekiel chapter 37 from verse number 11. Are we all there? Mwea Yesu na daiwe. Eto abikaba. Soma na Kizungu wakati ambapo tunaletea ufunuo tafsiri ya Kiswahili. The Bible says, then he said to me, Son of man, these bones are the people of Israel. They say, our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Therefore, prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord say, my people, I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Then my people will know that I am the Lord when I open your graves and bring you up from them. I will put my spirit in you, and you will live, and I will settle you in your own land. Then you will know that the Lord has spoken, and I have done it, declares the Lord. Amen. Ndio tusome ile Biblia yako ambayo uko nayo. Wale ambao nataka kama simama, nataka tusome kama tukiwa tumesimama tu hiyo Biblia yako uko nayo kutoka huo mstari wa 11. You can stand up on your feet everybody. Simama, simama, simama. Wakati tunasoma from 11 all the way to number 14. Nataka kusikia watu wakiwa wanasoma 1, 2 and 3.
Basi tabiri, uwaambie, Bwana Mungu asema hivi: Nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha enyi watu wangu, nami nitajua ya kuwa mimi ni Bwana.
Amen. Mamba tunaweza ukasomea kwa moja moja kwa Kiswahili.
Basi Biblia inasema ya kwamba kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwabadilisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni Katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Na nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Na tuombe. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Biblia inasema ulituma neno lako ili tukapone. Nashukuru Bwana kwa sababu Biblia inasema maana hukuambia Israeli ama Yakobo wakutafute bure. Najulikana ya kwamba Bwana sio bure kwetu kuwa hapa. Napoomba ufunuo wa kiungu, napoomba Bwana utafungua masikio yetu ya kila mmoja wetu pamoja na masikio ya rohoni, tukasikie na kuelewa na kuona kutoka kwako. Naomba ufahamu, naomba kibali, naomba manukato kubalika mbele zako wewe ni Mungu, kwa sababu unastahili Bwana. Shuka uitwalie sifa katika jitu, maana wewe ni baba yetu na unaweza na unatosha. Wakati wako ulitumia mwanapunda, Bwana unaweza ukanitumia. Naomba kibali, naomba manukato, wewe ni Mungu. Naomba usemi wa kiungu, wewe ni Mungu. Kwa jina sababu ya Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Basi unaweza ukaketi chini kwa kiti chako. Basi katika hapo ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba nikawa nikisema ya kwamba hawa watu wa Israeli ndio walioambiwa, waliokuta maji ikiwa na uchungu. Na unaona nao hapa Ezekieli, hao watu wa Israeli walistukia wakawa wakiwa maisha yao imekosa tumaini. Biblia inasema ya kwamba walisikika wakisema ya kwamba tumaini yao imefika mwisho, na walipoona kana kwamba walipokuwa wanaongea kwa sababu walidhani wamefika mwisho, hapo ndipo Mungu alipoingililia. Kumbuka Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya utumwa, walifika mahali wakauliza Musa ya kwamba si ni afadhali wangekufia huko huko Misri badala ya kuya kufia katika jangwa. Na unapoona ikifika pale ni ile harakati ya kuwa hao wana wa Israeli walikuwa wamefika mwisho, wanaangalia mbele na nyuma, wanaona hakuna njia. Na unaona kwamba Yesu anasikia hawa watu, Biblia inasema kwamba wale wa Israeli wanasema kwamba our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Therefore prophesy and say to them. Wakati ambapo waliona wamefika mwisho, Ezekieli anaambiwa na Mungu, basi tabiria ile mifupa mikavu. Amen. Ni kweli tumaini yao imeisha. Ni kweli hakuna tumaini. Ni kweli mbele na nyuma hakuna njia. Lakini Ezekieli anaambiwa na Mungu, tabiria ile mifupa mikavu. Amen. Na chako ni kufahamu kitu kimoja, ya kwamba Mungu alikuumba katika huu ulimwengu ni ukiwa na purpose ama ukiwa na lengo. Amen. Ndwaumbwa tu ukite kwibwa ukite kwibwa kukita kuzo sianze tu, lakini Mungu alikuumba ukiwa na lengo fulani. Mungu alikuumba ukiwa na kusudio. Maana walipoona ile mifupa ikiwa mikavu, wakisema ya kwamba tumaini letu limekufa. Kumbuka Israeli ni pale ambapo Ezekieli alipelekwa katika uwanda wa mifupa mikavu na akaulizwa na Mungu, hii mifupa mikavu inaweza kuwa watu? Ezekieli anaambia Mungu, wewe unajua, na akaambiwa itabirie. Amen. Na wewe niko hapa nikuambie, ni wajibu wako wa kujua siku ya leo, wewe ndiwe Ezekieli wa majira kama haya. Mwĩa Yesu na laiwa. Wewe ndiwe Ezekieli wa boma yako. Wewe ndiwe Ezekieli wa kazi yako. Boma ya baba yako, wewe ndiwe uliye Ezekieli. Akaambiwa tabiria ile mifupa mikavu. Kwa hivyo sio Mungu aliyoitabiria. Amen.
Amen.
Mwe Yesu na laiwa.
Amen.
Mayatha ni wanengai. Ni Mungu aliyeambia Ezekieli tabiria ile mifupa mikavu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema alipomwambia ya kwamba aitabiria, akasema nanyi nitafungua makaburi yenu.
Na nitawatoa huko ambako mlirushwa. Mwa Yesu na leo. Akasema yatakapofungua yale makaburi, ndipo mtakapojua ya kwamba mimi ndimi Mungu. Kwa hivyo Mungu saa ingine ataacha hali yako ikuwe mbaya zaidi, ili utukufu wake ukaonekane katika ule udhaifu. Mwa Yesu na leo. Maana pasipo na udhaifu Mungu wetu hawezi akaonekana. Lakini wakati Mungu anakupatia jina, wakati Mungu anakupatia promotion, wakati Mungu anakutoa katika ile shimo la uharibifu, wakati ambapo unafanywa kuwa mtu, unakuwa na sababu ya kusema hakika nimemuona Mungu. Mwa Yesu na taifa. Kwa hivyo wakasema, walisikika wakisema ya kwamba tumaini yetu imeisha. Kwa hivyo naongea na mtu ambaye akiangalia mbele na nyuma hakuna njia. Wewe unashindwa uanzie wapi? Uanzie wapi wale watu ambao wangekusaidia wangekusahau. Wakati fulani Daudi anasema ya kwamba mama yangu na dada zangu na ndugu zangu washaniasi, wamenikataa, wameniacha, nimebaki na wewe Mungu. Amen. Lakini uzuri ama manufaa ya Mungu ni ya kwamba Mungu atasimama na wakati ambapo wewe anaona tumaini lako umeondoa kwa watu. Amen. Wakati umeficha tumaini lako kwa watu, Mungu ondoka. Mwa Yesu na taifa. Kama Mungu anamwambia tabiria ile mifupa mikavu, na akaanza kuitabiria kama vile tutaenda kuitabiria siku ya leo. Kumbuka hii mifupa mikavu ni watu iliyo uwanga, unakuta kwamba kama mtu amekufa, si wanga anazikwa na watu, tiwawo anazikwa na watu. Kwa hivyo hii mifupa mikavu lazima, hata ilipokuwa inaonekana imekuwa mifupa mikavu, lazima kuna watu walihusika kwenda kuirusha. Mungu anasema nitafungua makaburi. Kwa hivyo kuna watu waliohusika kuzika watu. Kwa Yesu na leo mena time wanga nakwambia, wakati wowote utaona wewe mwenyewe ukiota, unaota na watu waliokufa, unaota ukiwa kwa majeneza, unaota ukiwa umeunganishwa na watu waliokufa, ni lazima ukajua kuna watu waliohusika kukuunganisha. Sema washindi. Kwa Yesu na leo. Na wakati kama ni biashara yako inaunganishwa na kaburi, kinaofuatilia ni ya kwamba utafunga tu, utafunga. Mwa Yesu na leo. Kwa Ezekieli anaambiwa na Mungu, ni kweli hii mifupa ni mikavu, lakini anaambiwa na Mungu itabirie. Amen. Mwa Yesu na leo. Wakati unaona mambo yamekuwa mabaya zaidi, sio wakati wako mzuri wa kukimbia, wa kuacha Mungu. Taka kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mwa Yesu na leo. Oneloko na kaone woka mwingi too much. Wewe unashindwa sijui. Hata saa ingine unashindwa, angalau ningejiua, ningekunywa dawa niache kuona haya mambo. Wakati huo ni wakati wa kwenda ku inquire from the Lord. Amen. Na wakati unaulizia kutoka kwa Mungu, ndipo Ezekieli anaambiwa tabiria ile mifupa mikavu. Na siku ya leo tukienda kumalizia, tutaenda kutabiria hiyo mifupa mikavu. Kuna ndoa tutaenda kuvua siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna watoto, masomo ya watoto wetu tutaenda kufufua. Kuna mtu haoni njia, haoni mbele wala nyuma, watoto wake wataendelea na masomo ama hawataendelea, lakini uko hapa nikwambie wataendelea tu katika jina la Yesu. Kuna mtu wako hapa hata hujui, maybe hata ukiamka asubuhi hukukula kitu, hujui saa 7 utakitoka kwa ibada utakula nini, hujui jioni itakuwa namna gani. Uko hapa nikwambie, mifupa mikavu itatiwa nyama katika jina la Yesu. Wewe hautakufa vile ambavyo unaweza kuwa unaona. Kwa sababu gani? Mungu anamwambia tabiria hiyo mifupa mikavu. Mwa Yesu na leo. Sasa biashara iko na customer, iko na soko, iko na kila kitu, haina budi, haina paswa kutabiriwa. Lakini ile ambayo inakaa wakati wowote ingefungwa, hiyo ndiyo ya kutabiriwa. Yaani haina tumaini. Tumaini wanasema ya kwamba tumaini letu limeisha. Mwa Yesu na leo. Yaani hakuna njia. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Ni kweli nasikia kuna Mungu, lakini mbona ameniacha? Mungu anasema endelea na safari, usiache Mungu, kaa na huyo Mungu kwa jina la Yesu. Mwa Yesu na daima. Hata kama vita vitainuka, lakini usiache Mungu katika jina la Yesu. Hii mambo ndio mifupa ikuwe hivyo.
Ukiangalia sana sana katika hii kitabu cha Ezekiel, inaelezea vile ambavyo alikuwa nabii, vile ambavyo angehusika kutabiri. Wakati mwingine katika kitabu cha hapo tu nyuma kidogo, in chapter 11, in chapter 11 of 2 hiyo Ezekiel, Biblia inasema kuna mahali pengine anaambiwa atabirie. Amen. Mwĩa Yesu na kama haingalikuwa ndiyo kutabiria, hata mahali tumefika siku ya leo hatungalikuwa tumefika. Amen. Maana vita wanga vinainuka tu, kama vile unaweza kuwa umeinukiwa, lakini hata ukiinukiwa lazima tutashinda vita katika jina la Yesu. Ezekiel chapter 11, unaweza kusomea mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu pale.
Tena Roho ikaniinua,
Roho ikaniinua,
ikanileta hata lango la upande wa mashariki
kanileta hata lango la upande wa mashariki kwa nyumba ya Bwana.
wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25,
Alafu tazama, Walikuwako watu 25.
na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya,
Katika hao viongozi kaona hao majamaa. Alafu
nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu
akaniambia Kazi yao watu ni kutunga uovu, ndio wanaua watu ambao haistahili wakakufa. Alafu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Asema yaani wakati wa kujenga kanisa sio karibu. Sema washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe.
Endelea.
Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao
Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama ya kupikwa.
na nyama.
Sema washindwe.
Washindwe,
Wakati wanga unasikia kwamba hata kama ni kifo ya mtoto mdogo ama mtu alikuwa alienda akasoma vizuri, akija kumalizia mambo mabaya inaingililia, ni hawa watu ambao anasema mji huu ni sufuria na sisi ndiyo nyama. Sema washindwe milele kwa jina la Yesu.
washindwe katika.
Akasema tabiria, tabiria,
Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii.
toa unabii juu yao, ewe mwanadamu.
Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli.
Nena. Anasemaje? Kisha soma mstari wa 13.
Mstari wa 13, ikawa nilipotoa unabii,
Kawa nilipotoa unabii, Benatia
Pelatia mwana wa Benaya akafa.
Akafa.
Ndipo nikaanguka kifundifundi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, E Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli?
Pigishe tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia ikasema ya kwamba alipoletwa kwa lango kuu, na mimi at times wanga nakwambia kama ni uzuri ama ni ubaya wowote, uwanga unapitishwa kwenye lango, ile lango kuu. Na Biblia inasema katika ile lango kuu pale ndipo walipoonekana wazee 25 ambao kazi yao ni kutunga uovu. Wale ndio husababisha watu wakakufa. Wao ndio husema, wao ndio wanakuanga kusema, badala ya aibu, badala ya kama ni muunganiko ungekuwa wa furaha, unawekwa muunganiko wa kilio. Sema washindi kwa jina la Yesu. So hawa wazee, Biblia inasema aliinuliwa kwa roho. Kumbe wakaona wale wazee wakiwa 25 wakiwa wamesimama kwenye lango, na Biblia inasema walikuwa pale wakitunga uovu. Na yeye Mungu akamwambia kile ambacho utaenda kufanya, tambilia wale wazee. Amen. Mwĩa Yesu na ndayo. Kwa nini kasema wewe ni Ezekieli wa siku ya leo? Kwa sababu wakati umefika kama kanisa ambapo hatutaangalia boma zetu zikiisha tukiona. Wakati umefika ambapo hatutakuwa tukiweka kabiashara lazima kakufe, na zingine za watu ambao wa dunia wanaendelea. Sema washinde kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia tabiria, na Biblia inasema pale aliona viongozi, Na wale viongozi ndio walikuwa wanaongoza ile timu ambao kazi yao ni kuachilia uovu. Biblia inasema alipokuwa Ezekieli anaendelea kutabiria, ndipo Pelatia alipoonekana ya kwamba amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati wa kuomba maombi mazuri na kuna wakati wa kuomba maombi ambao ni mazito. Bwana Yesu asifiwe. Moya Yesu na dayo. Maana wakati ambapo Mungu anamwambia tabiria mifupa mikavu, watu wanapokuwa wanasema tumaini letu limeisha. Leo kuna mahali ambapo mtu wanga anafika unakuta kwamba na kama ni hofu ya kuolewa ishaondoka, hofu ya kuoa ishaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Leo wale watu ambao unatoka katika jamii unakuta kwamba kama ni mabrothers zako, mtu akiamka asubuhi ako na mkuka kwa mfuko. Mtu akiamka asubuhi analewa, hata hujui alikunywa saa ngapi. Yaani wewe mundu ukethie kala emo mile 24/7. Mwe Yesu na daiwa. Na hapo ndipo ambapo saa ingine unakuta kwamba unashindwa hii jamii yetu ilifanyia Mungu nini? Kwa sababu badala ya kuwa anafikiria jinsi ya kuunda maisha yao ya kesho, unakuta huyo mtu ni kama alisahau. Kumbe kuna wazee 25 ambao maandiko yanasema wao simama kwenye lango, waseme hao wazee ya kwamba wakati wao wa kuoa haujawahi fika, sema wakufe kwa jina la Yesu. Akaambiwa na Mungu, tabiria wale wazee. Na alipokuwa anatabiri, Biblia inasema huyu Pelatia ndipo alipokufa. Na inafikanga unakuta kwamba saa ingine unakuanga, Biblia inasema katika kitabu cha Isaia, I think chapter 6, wakati ambapo Hosea alikufa, Biblia inasema kwamba ndipo Isaia alipomuona Mungu akiwa ameketi kwa kiti chake cha enzi. Maana huyu Hosea kwa njia moja au nyingine angekuwa kama block. Mwĩa Yesu na thayũ. Kwĩ andũ me thayũ ũtonya ĩthĩa mũndũ wembwa aye kĩthitũ ya kwamba akiwa uhai kuna watu hawezi wakaendelea. Sema washindi kwa jina la Yesu. Na mimi wanga mena time, na kwa sababu wanga nasema mwito unakuanga ni tofauti. Mena time utasikia watu wanasema tuombee hawa watu wabadilike, tuwaombee waokoke. Lakini unastukia kwamba huyo mtu maybe alianza kuoa ukiwa, ama alianza kufanya mambo ya uganga ama uchawi ukiwa wewe mwenyewe hujazaliwa. Kwa hivyo wewe kwenda kusema ati utambadilisha, kama ni wokovu, maybe utakuta kwamba ni kiongozi mkuu wa kanisa. Mwe Yesu na thayũ. Kwa hivyo wewe unakuta kwamba kwenda kumwambia ile mambo, yeye ni kama anajua tena zaidi. Mwe Yesu na thayũ. Leo juzi kuna mtu fulani alikuwa anatusumbua. Kuna mtu fulani alikuwa anatusumbua hapa kwa kanisa. Na sasa alipokuwa anaendelea kutusumbua, nilipojaribu kumuongelesha, nilipojaribu kumuonya, akaniambia baba, si baba yake ama babu yake. Akaniambia alikuwa reverend. Mwĩa Yesu na thayũ. Kwa hivyo anasumbua kanisa, lakini ananiambia yeye babu yake alikuwa nani? Reverend. Sasa huyu utamuongeza kitu gani? Mwĩa Yesu na thayũ. Mimi ni pastor, yeye ananiambia babu yake alikuwa reverend. So nikajua huyu, kwa hivyo kama ni amri yote ya Mungu anajua. Anajua. Sasa nikajua wewe, kwa sababu wewe unajua sana, basi tutumie mbinu zingine. Mwĩa Yesu na thayũ. Sasa ndiposa ya kwamba tukaanza kutabiria. Amen. Maana Ezekieli kile anaambiwa na Mungu, anaambiwa atabirie mifupa mikavu. Na alipokuwa anatabiria, anaambiwa na Mungu ya kwamba nitafungua makaburi yenu. Amen. Na anasema nitawatoa pale. Hata kana kwamba ulifungwa wapi, kuna mtu anaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kuna mtu kabla ya mwaka huu haujaisha, kuna mtu atapatiwa jina jipya katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye tumaini yake hata kama iliisha, Bwana atairejesha leo katika jina la Yesu. Kama itabidi Yehova aondoe wengine upate tumaini, Bwana atafanya hivyo katika jina la Yesu. Ezekieli alipokuwa anatabiria, Pelatia akakufa. Sema na akufe. Huyu Pelatia, wengine wetu nasema tumaini limeisha ya ndoa. Huyu Pelatia ni mtu ambaye mnazungukana hapo hapo tu. Amen. Huyu Pelatia saa ingine anakuja, unakuta kwamba Kama ilote na mundu wenda avoya kwake, unaenda kuchota chumvi kwake, lakini wewe ukilala, yeye ndiye anageuka kuwa adui. Sema ashindwe kwa jina la Yesu. Ezekieli akaambiwa ya kwamba atabirie, kwa sababu kulione hawa wazee. Ambao watu wanaona, huwanga nasema kwamba ni kama vile juzi, jana kuna mahali tulikuwa, na kwa ile chathĩ ama sherehe tulikuwa. Tukiwa kwa hiyo sherehe tunasherehekea, wakati tulikuwa nakuja, tulikuta kwingine kulikuwa na hema, kwingine kulikuwa na hema za mazishi, kwingine kulikuwa na hema za vyathĩ watu wameleta. Mwĩai Yesu nataĩwe. Kwa hivyo hawa wazee huwanga ni lazima aidha wewe uwatawale ama watawale anga yako. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na wakati ambapo una control anga yako ama una control anga ya jamii yako, tunabadilisha, badala ya kilio tunaleta furaha. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wakati ambapo tunatawala anga, kama vile Ezekieli anaambiwa awatabirie, many a time utaona kwamba kuna ndoa, jamii wanga unasikia kwamba, maana nakwambia unakuta kwamba unaenda, nakuta jamii zingine ziko na historia ya kwamba baada ya kama ni miezi fulani ama miaka fulani, lazima mtu akufe. Baada ya wakati mwingine kiasi fulani, mwingine anaenda. Sasa hawa wazee, Biblia inasema kazi yao ni kupangisha maovu. Mwa Yesu nataĩwe. Na wewe ukidhani ya kwamba wakati ambapo unakuta kwamba tunaenda kwingine unasikia tulikuwa tunampenda, mara Mungu anampenda zaidi. Sio Mungu. Mwe Yesu nataĩwe. Ni hao wazee ambao kazi yake tunaambiwa ni kupangisha maovu. Na ndio Mungu anamwambia Ezekieli, wewe tabiria wale wazee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoendelea kutabiria, Biblia inasema mmoja wao mkubwa ndipo alipoanguka na akafa. Bwana Yesu nataĩwe. Na anapoondoka tu, nao Israeli unaona kwamba katika, kwa sababu kazi yao ni kusimama, kama ni kupangisha maovu, wakati wanaondoka, yale mambo waliokula kiapo wakasema wakiwa hai, haita huzuni haitakuwa kupatikana, inaanza kupatikana. Bwana Yesu nataĩwe. Kwa hivyo tukienda kuomba mchana wa leo, ni ya kwamba tutaenda kuongelesha Pelatia, hata kama wanga ameificha namna gani, akuwa hata kama ni shosho yako, siku ya leo Yehova atamkamata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe saa ingine wanga inahuzunisha. Ni kama vile juzi tulikuwa huko Githunguri. Amen. Na tukienda Githunguri, tunakuta kwamba katika ile jamii tulikuwa tunaenda ya huyo mzee, wazazi hawako. Mwa Yesu nataĩwe. Asyai maiva? Hawako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu anaitwa Pelatia. Sema washindwa kwa jina la Yesu. Kwa majina yako, hata kama walitesa wazazi wako, wewe hautateswa kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yehova atainua kizazi cha Ezekieli ambacho kazi yake ni kutabiri, kusema uzuri ambao wazazi wako hawakuona, wewe utaona. Yehova atainua kina Ezekieli kusema uzuri ambao shosho yako hawakuona, wewe utaupata katika jina la Yesu. Tutaenda kuongelesha wazee mchana wa leo, hata kama wameificha, hata kama wametoa dhabihu za aina gani. Wengine wanaenda wanatoa dhabihu, wanasema wanakula kiapo, wanasema hii jamii hatutaki kuona ikiendelea, tukiona na macho yetu. Bwana Yesu nataĩwe. Maana unapoona wanaambiwa wanauganika wazee 25, naona Biblia inasema ya kwamba wao husema wakati wa kujenga haujawahi fanya nini? Haujawahi fika. Bwana Yesu nataĩwe. Hawa ndio husema kamũndũ kaa katwaiwe tene, kayaĩlĩte ũtwawa. Bwana Yesu nataĩwe. Hawa ndio husema nyũmba ĩno yambĩlĩiw'e lakini haitakuya kuisha kujengwa. Sema wakufe kwa jina la Yesu. Yaani kazi yao ni kuachilia mabaya, lakini Mungu akamwambia Ezekieli ya kwamba awatabirie, na alipoanza kutabiria ndipo Pelatia akakufa. Amen. Na mimi niko hapa nitangaze leo ya kwamba yeyote amekalia maisha yako, yeyote amekalia cheti chako, yeyote amekalia mali yako, siku ya leo Yehova atamuondoa katika hiyo kiti katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu alipokuwa anatabiria kama vile utatabiri leo, Pelatia alikufa. Na wewe uko hapa, tangaze, Pelatia anayokula kazi yako, Pelatia ambayo amezuilia masomo ya watoto wako, Yako siku ya leo wataondoka katika jina la Yesu Kristo. Wakaonekana watu wakisema, yaani tumaini letu limeisha. Amen. Bwana Yesu na leo. Na kazi yao ni kuchelewesha, sema washindwe. Nitaka uimagine Ibrahimu, najua Biblia inasema Isaka, Ibrahimu alipoendewa na wale malaika akaambiwa ya kwamba atamzaa mwana. Sarai aliposikia hivyo alicheka, maana wazee wamekatalia. Mwe Yesu na hiyo baraka zingine wanga nakwambia zingine hazikuwangi, unakuta kwamba kuna wakati wanga unafika unakuta kwamba hata unapokuwa unapata baraka, yaani ile ladha hakuna. Amen. Mwe Yesu na why? Kwa sababu unakutanga kwamba saa nyingine unakuta kama ni mtu akija kubarikiwa na ngari oka hatimaye, lakini miaka ya ndiye kwa huo na ndese utanu wa utwa ajao gari kukanyaga mafuta ni shida, amesahau mpaka mahali kulikuwa na ngea. Kama alisoma siku shule lazima arudi tena, miaka imeenda. Sema hiyo roho na ishindi kwa jina la Yesu. Yaani roho ya kuchelewesha, maana wazee tumeambiwa kazi yao ni kupangisha maovu, kazi yao ni kusema wakati hawajawafika, kazi yao ni kuchelewesha. Lakini mwaka wa 2023 tunaenda kusema mwaka ndio huu na sio mwaka ingine, kwa jina la Yesu. Maroho yote yanahusika ya kuhamisha hayatahamisha miaka ingine. Baraka yako ya 2023 tunasema mwaka ni huu na huu. Wafalme wote ambao kazi yao husema wakati uyafika, tutawatangazia siku ya leo ya kwamba wataondoka katika jina la Yesu. Wakipangia maovu kwa maisha yako, maovu yatawapata wenyewe. Wakipangia uachishwe kazi, ni promotion itapatikana. Wakipangisha kifo kwa maisha yako, watapata ni kuendelea, utaendelea. Wakipangisha ufunge kazi, watasukia umeanza kuipanua na kuipanua katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu akamwambia, tabiria, tabiria hawa wazee. Amen. Maana kazi yao ni kupangisha maovu. Amen. Mweya Yesu nataiwa. Simama kwa miguu yako. Nataka leo tuongeleshe kina Pelatia. Hawa ndio utawanya boma. Ulizaa watoto vizuri, lakini wanasukia kuya kukunywa miandarati. Wewe ulisomesha vizuri, ukimaliza mtoto akimaliza shule amekufa. Haitatendeka kwa mtoto aliye chini ya hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Watakufa wengine, lakini sio hapa. Pelatia ataipanga, hata kama ni shosho yako, hata akuwe ni babu yako, ataipanga mwenyewe katika jina la Yesu. Maana Yehova amesema apandacho mtu atavuna kwa jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, siku ya leo kila mfalme awa wafalme ambao simama kwenye lango wasema wakati wangu haujawahi fika. Hawa wafalme ambao funga jamii yangu, hawa wafalme ambao husema wakati wa furaha yangu, wakati wa kuinuliwa kwangu, wakati wa amani yangu haujawahi fika. Siku ya leo hao wazee, siku ya leo wazee ambao simama kwenye lango wanikamate, waharibu ndoa yangu, waharibu cheti changu, hawa wazee siku ya leo na wakufe. Tabilia wazee, tabilia, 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 tabilia wazee wanaoachilia maovu, wanaokamata ndoa yako, walisema hutaolewa. Tabilia wazee, watabilie siku ya leo. Wewe ndio Ezekieli wa leo. Tabilia, tabilia wazee, hawa wazee, hawa wazee, hawa wazee, tabilia, tabilia siku ya leo ambao walisema usome na utakuja kupata kazi. Tabilia wazee, tabilia wazee, tabilia wazee, mahali wanakuita wachane na mke wako, mahali wanakuita wachane na mzee wako. Tabilia wazee, tabilia, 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 tabilia. Ezekieli alipokuwa anatabilia, Pelatia akakufa. La ba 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 la ba la ba la ba la ba la ba la ba. Pelatia anakamatwa, nasema wakamatwe na wazee Hautakufa masikini. Walikamata nyota za wengine, yako itakamatwa. Tabiria, tabiria, tabiria wazee, tabiria wazee, tabiria, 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 tabiria. Tangaza hautakufa, tangaza utaishi, tangaza, tangaza wewe utaolewa. Hao wazee, wazee tunawakamata, tunawaendea kwa upanga, tunawaleta chini. Tabiria wazee, tabiria wazee, angusha wazee, kamata wazee, katakata wazee. Shalabababababa, labakatalabuzika, labakatalabuzika, malabalabalaba, labakantalabuzika, liabuka mamashara, liakantalabuzika, ambao husema wakati haujawahi fika, wakati umefika. Tuko hapa tutangaze ya kwamba wakati umefika, wakati wa ujenzi, wakati wa kuona Mungu, wakati wa kupeleka mahari, wakati wa harusi yako, wakati wa ujenzi, wakati wa biashara yako kuinuka. Tabiria, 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 tabiria. Katika jina la Yesu tunasema wakati ya kwamba umefika. Alikamata wengine, lakini Yehova anainua kikosi. Yehova anainua Ezekieli wa kwako. Wewe ndio Ezekieli, wewe ndio Ezekieli. Kuna maezekieli wanainuliwa, kuna maezekieli wanainuliwa na Bwana. Yehova anainua maezekieli, Yehova anawainua maezekieli, Yehova anainua kikosi, Yehova anainua kikosi ambazo sio za kuzuiliwa. Nasema Jehova anainua kikosi, Yehova anainua kikosi, Yehova anainua kikosi. Nasema Jehova anainua kikosi, Yehova anainua Ezekieli wa kwako, Ezekieli wa leo. Tabiria, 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 tabiria. Walio wengine wakiwa masikini, wewe sio masikini, wewe sio bure. Kuna tumaini inarejeshwa, kuna tumaini ya Bwana, kuna tumaini ya Jehova, kuna tumaini. Tunatuma roho, tunatuma roho kwa ndoa zilizokufa, kwa watoto mayatima, tunatuma roho, tunatuma roho, tunatuma roho. Laba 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 labakandala buzika malaboka mamashala liabakandala buzika liabalabalaba labakatala buzika. Angusha wafalme, angusha watawala, hawa wazee 25 wanaosema wakati wako wa kusherehekea haujawahi fika. Tunawakamata, tunawakatakata, tunawaangusha leo, tunavunja usemi wao, tunavunja unabii wao, tunaangusha maneno yao, tunategua mitego yao. Vunja, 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 vunja. Hata kama ni shosho, hata kama ni babu, Pelatia, hawa wazee 25, tangaza waende, tangaza waondoke, tangaza waende, tangaza waende. Hatutawaogopa, hatuwatatukalia, hawatatukalia chini, tunawaleta chini. Angusha Pelatia, Pelatia wa kwako, Pelatia, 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 naondoke sasa. Laba, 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 labakatala, labakatala, ambao wachilia uovu, wanaosema majira yako hayawahi fika, tunasema ni sasa. Wakati wa ndoa yako ni sasa, wakati wa promotion yako ni sasa, wakati wa kuinuliwa ni sasa, wakati wa uponyaji ni sasa, wakati wa kufunguliwa ni sasa, wakati wa kutoka kuzimu ni saa hii, ni saa hii. Biashara yako itachipuka tena, biashara yako inapata wateja. Nasema hautafunga. Yehova anaangusha hawa wafalme wanaosimama kwenye lango. Yehova anawaangusha hawa wafalme sasa, hawa wafalme sasa, hawa wafalme sasa. Yehova anawaangusha. Yehova anawaleta chini. Tabiria, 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 tabiria. Laba, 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 laba. Landa, laba, laba, laba. Laba, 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 laba. Laba, kata, laba, zika. Laba, laba, kamama. Liaba, kanda, laba, zika. Liba, kota, laba, zika. Liala, shanda, laba, bo. Liala, kanda, laba, zika. Liala, kanda, laba, zika. Liala, kota, mama, shala. Liala, kanda, laba, zika. Laba, kata, la. Alipotabilia, alipotabilia Pelatia mwana wa Benaya akaondoka, akaondoka.
Pesa zako wanaondoka sasa, watatapika. Waliozika pesa zako wanatapika, makaburi yanatapika, bali inatapika, makaburi yatapika, ndoa yako inatapikwa, pesa zako zinatapikwa, huduma yako inatapikwa, cheo chako kinatapikwa. Wewe hautakufa, majira imefika. Tangaza wakati, wakati wa kuona Bwana, wakati wa uponyaji, wakati wa kuona Mungu, wakati wa kuinuliwa kwako, wakati wa harusi yako, wakati wa ndoa yako, wakati wa promotion, wakati umefika, wakati umefika wa kulipewa madeni, wakati umefika wa kukula vizuri, wa kuvalia vizuri, wakati umefika, wakati umefika. Walisema haujafika, tuko hapa tukitangaza, wakati umefika, wakati ndio huu, wakati ndio huu, wakati wa kuona Mungu, wakati wa kutembelewa, wakati wa faida, wakati, tabiria, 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 shala baba baba baba, shandala baba baba, liakantala buzika, liabuka mama, liabalabalaba, liabalabalaba. Walisema tumaini, tumaini letu limeisha. Tunatangaza leo, kuna tumaini inapatikana. Tangaza tumaini, tumaini inapatikana. Mahali wanakungoja, mahali ukungojea, tunawaangusha kwa upanga, tunaachilia upanga, tunaachilia upanga. Angusha wote, angusha wote, wamepangia uovu, wameachilia kifo, kiwakamate wenyewe, wameachilia wajane na mzee wako, wajane wenyewe. Tunaachilia upanga, tunaachilia upanga, tunaachilia upanga, tunaachilia upanga, tunaachilia upanga, tunaachilia upanga, tunaachilia upanga. Waambie wakule chini, tunawaleta chini, tunawaleta chini. Wakati umefika, wakati wa kuona Mungu, wakati wa kibali, wakati wa Yehova, wakati umefika, wakati umefika, walimwambia, wakati umefika, wakati umefika, utapanguswa machozi, wakati umefika, magonjwa yaondoke, wakati umefika, wakati umefika, ukashughulikiwe. Wakati umefika, wakati umefika. Rabalabalaba, shandala baba baba baba, rakatala baba baba, rabakandala buzika, milabuka mama shala, rabakandala buzika, milabuka mama shala, rabakandala buzika, milabuka mama shala, rabakandala buzika, buka mama shala, rakandala buzika, rabalabala, rabakandala buzika, milabuka mama shala. Kupatikane watu watakaokoka Yehova. Nasema mambo mabaya wazazi waliopitia hatutapitia, mahali walishindwa tunavuka siku ya leo. Walikamata huduma, walikamata makanisa, walizuilia ujenzi. Tutajenga, tutajenga, tutajenga. Watoto wetu wataolewa, watoto wetu wataoa. Kunapatikana watu watakaolewa Yehova. Mbingu inafunguka, makaburi yanafunguka. Tunafungua makaburi, tunafungua makaburi, tunafungua makaburi, makaburi yanafunguliwa, makaburi yanafunguliwa, makaburi yanafunguliwa, makaburi yanafunguliwa, makaburi yanafunguliwa, makaburi, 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 makaburi yanafunguka. Mahali pesa zako zilizikwa, mahali ndoa yako, mahali mzee wako alizikwa, tangaza inafunguliwa, ndoa yako ifunguliwe, watoto wako wataishi tena, wataishi tena, wataishi tena, wataishi tena, wataishi tena. Hatutawazika, hatutazika watoto wetu. Tunatangaza kutakuwa na uhai, hatutazika watoto wetu. Nasema hatutawazika, nasema hatutawazika, nasema hatutawazika. Ya kifo cha huduma kinaondoka leo katika jina la Yesu. La ba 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 la shanda la ba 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 la ba la ba la ba la ba la ba la kanta la buzika la boka mama shela la kanta la buzika la boka mama shela.
Wazee mahali husimama kwenye lango kuu ili wanifungie njia wakati mwangaza ukokaribia. Unapokaribia wanaleta giza. Hawa wazee 25 siku ya leo, enyi wazee wa mahali nimezaliwa, enyi wazee wa mahali ambako ninatoka, enyi wazee, wazee, wazee ambao nyinyi ndio husema, sisi ndio kusema, mumeua wengi, lakini kwa wakati wangu hamtaua mwingine. Mumezamisha ndoa za wengi, lakini kuanzia leo hamtazamisha tena. Ndoa yangu haitakufa kwa jina la Yesu. Hamtazamisha nyumba ya baba yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, hao wafalme, hao wazee 25, sikia sauti ya Jehova ya kwamba kuanzia sasa Jehova ako kinyume chenu, enyi wazee, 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 upanga wa Jehova uko juu yenu sasa. Mumeua wengi, nyinyi ndio mtaenda sasa, nyinyi ndio mmekuta kufa sasa. Enyi wazee, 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 munachangia ulevi, kuvuta bangi, mihadarati. Enyi wazee, munaua ndoa. Enyi wazee, munachangia kuua watu ambao haistahili wakakufa. Enyi wazee, mmetufanya kuwa masikini. Enyi wazee, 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 wakamatwe. Sema upanga, upanga wa Jehova uko juu yenu. Upanga, upanga wa Jehova uko juu yenu. Upanga, upanga. Sema wakufe, sema wakufe, sema wakufe, sema wakufe. Hao wazee 25, sema wakufe, sema saa hii, sema saa hii, sema saa hii, sema saa hii, sema wakufe, sema sherehe walizozuilia zisikuwe, zitakuwa na ni mwaka huu, sema ni mwaka huu, sema ni mwaka huu, sema hawatazuilia tena kuanzia sasa. Hao wazee, dhabihu mliotoa mkanikamata, mkanifunga, sema kuanzia sasa kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu. Sema kuna damu, sema kuna damu, sema kuna damu, sema kuna damu, sema kuna damu. Inaondoa laana, inaondoa mikosi, inaondoa maneno yote ya uovu. Kuna damu, kuna damu inaponya, inaponya kansa, inaponya presha, inaponya typhoid. Kuna damu, kuna damu, kuna damu, kuna damu. Sema kwa sasa, hawa wazee wasikae, wasielewane. Sema hawa wazee, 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 sema wasielewane, sema wasielewane, sema wamalizane. Hawa wazee, hawa wazee, sema wachanganyikiwe. Hawa wazee, hawa wazee, wazee, sema wanaswe na mtego wa Jehova. Hawa wazee, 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 sema wanaswe, sema wakamatwe. Hawa wazee, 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 hamtanitesa, hamtanikalia. Kuanzia sasa ndoa yangu itachipuka tena, kazi yangu, promotion yangu, afya yangu inachipuka tena. Sema napona, sema Naachiliwa, sema nakombolewa, sema naokoka. Watoto wetu wanaokoka, wanapona, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema natoka kuzimu, natoka baharini, natoka makaburini. Sema naapa, sema nafufuka, sema nafufuka, sema nafufuka. Ndoa yangu inafufuka, nyumba ya baba yangu inafufuka. Sema inafufuka, sema kwa sauti, sema inafufuka, sema sherehe, sherehe baada ya sherehe, sema harusi baada ya harusi, sema promotion baada ya promotion, sema ni kuolewa baada ya kuolewa, sema ni kazi baada ya kazi, sema ni kununua magari baada ya magari, sema tutabadilisha, tutanunua mengine kwa jina la Yesu. Sema wema wa Bwana, kibali cha Jehova kiko juu yangu, kibali cha Bwana, nyota yangu itang'aa. Sema nyota, sema nyota, sema nyota ya asubuhi iliyokuwa imeibiwa inarejeshwa. Nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi inarejeshwa, inarejeshwa kwa jina la Yesu. Shukuru Bwana, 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 shukuru Bwana. Shala bukutulubusika. Ambia Bwana ni asante. Tayari ametenda. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Tayari ametembelea boma ya kwenu. Tayari utafikia ripoti. Kuna wale watapigiwa simu, kuna wale watatembelewa, kuna watu watatafutwa na watu wahitajika, kuna watu watatafutwa na vitu, kuna watu watalipiwa madeni, kuna watu wanapanguzwa machozi, kuna watu wataimba upya wimbo wa shukurani, wimbo wa haleluya, wimbo wa tumeona Bwana, wimbo wa ubali ni Jehova. Kuna wimbo wa Jehova, wimbo wa haleluya, wimbo wa ukombozi, wimbo wa Bwana, wimbo wa Jehova, ni wimbo wa Bwana, ni wimbo wa Bwana, wimbo wa Bwana, wimbo wa Jehova, wimbo wa Bwana, wimbo wa Jehova, wimbo wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shala bukutu labakata labusa labakata labusa shala busa. Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 Baba, ninaomba siku ya leo na ijulikane kuna Mungu yu mbinguni. Wakati mwingi watu wako wamedhihakiwa, wengine wameitwa majina mabaya, wengine Bwana wameteseka, wengine Bwana wameulizia yuko wapi Mungu wao, kwa sababu kwa muda umeficha uso. Lakini nakushukuru siku ya leo kwa sababu utaonekana. Kuna wengine watasherekewa, utatia wimbo mpya kwa vinywa vyao. Bwana, utarejesha furaha ya wokovu. Thibitisha kuna Mungu Bwana, thibitisha ewe Jehova kwa kwamba hawa wazee wasikie sauti ya Mungu ya kwamba hawatawakalia tena. Magari makubwa watu wako wataendesha, watu watanunua mashamba, wengine watanunua maploti, kuna wengine watajenga nyumba zao, wengine wakaame katika nyumba za kukodisha, wakajenga marendo Jehova. Wengine Bwana wao watu wakubwa katika nchi ya walio hai, katika nchi tukufu ya Kenya. Yehova, wengine wainuliwe, wengine Bwana wao watu wahitajika, wengine Bwana wakuwa waheshimiwa katika jina la Yesu my Father. Natabiria kama Ezekieli, kupatikane watu Yehova ambao watakuwa mamilionea, ambao Jehova watakuwa wanatoa misaada kwa watu. Kupatikane watu Yehova ambao watakuweza kulisha mataifa. Kupatikane watu Yehova ambao watasomesha watoto wa mayatima kwa sababu watakuwa na utele wa pesa. Kupatikane watu Yehova watakaojengea wengine manyumba. Kupatikane watu Bwana watakaosaidia kwa kizazi kijacho. Katika jina la Yesu my Father, kupatikane watu Yehova, kupatikane watu Yehova ambao Bwana utakuwa ushuhuda, ambao watasema hakika tumemwona Bwana. Kupatikane watu Yehova, utatia wimbo mpya kwa vinywa vyao kama vile waliimba wimbo wa kilio. Kupatikane watu waseme hakika umbali ni Bwana, hakika tumemwona Bwana, kwa sababu utawasahaulisha shida, utawasahaulisha aibu. Wewe ni Mungu na wewe ni Jehova. Bwana uinuliwe na uabudiwe, maana umetenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kutuma kwa mama zao hao wazee Jehova, wasiwapate tena, wasiwangojee tena. Natuma upanga wa Jehova uangushe hawa wazee, na achilia upanga. Vita vyote ni vya Jehova. Nakwamisha vita, nakomesha vita, nakomesha vita toka mahali wametoka, nakomesha vita vyote, nakomesha maroho ya kulipiza kizazi, na yakomesha mchana wa leo, nakomesha haya maroho na yaua haya maroho. Nasema kuanzia leo hawa wazee Jehova watatafutwa, hawataonekana. Wakati watu wako wakiolewa, watu wako wakiajiriwa, watu wako wakijenga manyumba, natangaza Bwana, hawa wazee hawataonekana kuanzia leo. Yehova, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwafuatilia na kuwaangusha. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tunaamini. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. It is done. It is done. It is done. Shalabukutu labakata. Wao husema wakati haujafika, lakini tumesema wakati ndio umefika. Wakati umefika, wakati wa kupanguzwa machozi, wakati wa kupatiwa jina jipya. Wakati ndio huu, wakati ndio huu. Hautakula kama nguruwe tena, hautakula aibu tena. Kilio kinafika mwisho, kilio kinafika mwisho, kilio kinafika mwisho. Shalabukutu liabakandala buzika kushendele belabuka liabakandala buzika.
Glory be to God.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Asifiwe, amefufuka kifoni ni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, asifiwe, amefufuka kifoni ni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
He is Lord,
He is Lord,
He is Lord, I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He is Lord. He is Lord. He is Lord. I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He is Lord. He is Lord. He is Lord. I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
Baba, nasema ni asante, maana wewe ni Mungu uliyesema miaka 1000 mbele zako ni kama siku moja. Na nikushukuru Bwana kwa sababu imewadia na ni leo ya kwamba Bwana utaachilia ushuhuda, kilio kiliosikika Bwana, kama vile Israeli walisema ya kwamba waliangizwa waimbe wimbo wa haleluya, lakini wakasema hawawezi wakaimba wimbo wa haleluya katika nchi ya utumwa. Bwana, ninaomba siku ya leo kuna mtu hataimba wimbo wa haleluya katika nchi ya utumwa, kwa sababu utawapatia nchi yao wenyewe. Wakati umefika wajenge marendo houses. Wakati umefika Bwana tuendeshe magari yetu. Wakati umefika Bwana, wakati umewadia Bwana, wakati umewadia, wakati umewadia Baba, na ndio huu, kwa sababu wewe ni Mungu wa majira, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, na nakushukuru leo kwa sababu hatutaimbia wimbo wa haleluya Bwana kwa magonjwa, hatutaimba wimbo wa haleluya wakati tumefungwa na mandawa, hatutaimba wimbo wa haleluya wakati ambapo tunaumwa. Na amrisha wagonjwa wapone, wafungwa wamefunguliwa, ambao halali wakapata usingizi wa watoto wachanga. Bwana, wanaokataliwa wakapendelewe, waliofurushwa makwao wakarejeshwe katika jina la Yesu my Father. Waliokosa tumaini ipatikane. Kuna watu wataolewa Bwana, kuna ndoa zimeachiliwa Jehova, kuna mambo makubwa yatatendeka Yehova. Watu wako hawatalaaniwa tena na hawatatukanwa tena, majina mabaya hawataitwa tena Bwana, masomo yao haitakuwa ya bure. Wengine wako na vyeo na walisoma Jehova, ni wakati waachiliwe Jehova. Kosesha wafalme, watu wahitajika amani, mpaka wawaajili watu wako Jehova.
Wengine waajiriwe permanent Yehova, wengine Jehova Baba wapokee pesa ndi Baba, na amani ipatikane Yehova, na hata wengine wamedai Yehova wakalipwe Jehova pesa za miezi mingi iliyopita. Wakati ndio huo urejesho, wakati ndio huu Jehova, naweka pesa kwa akaunti zao katika jina la Yesu my Father. Badala ya kukaa na madeni Yehova, walipiwe madeni yao katika jina la Yesu my Father. Utawapanguza machozi Yehova, majina ya ombaomba yanafika mwisho katika jina la Yesu my Father. Maana wewe ni Mungu, watu wako hawatakaliwa tena, aibu haitakuwa sehemu yao, mateso haitakuwa sehemu yao, hawatakuwa na huzuni Yehova nyakati zote, kwa sababu zinafika mwisho. Wewe ndiwe Mungu na wewe ndiwe Jehova. Bwana uinuliwe na uabudiwe, maana umetenda, umetenda Jehova Baba, umetenda. Madhabahu iongee, madhabahu iongee wokovu, madhabahu iongee ushindi, madhabahu iongee Jehova. Utateta na wanaoteta na wao, utapigana wanaowapiga vita, utakimbizana wanaowakimbiza. Wewe Mungu utasimama. Wakati wa Sauli ulimtokelezea Yehova, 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 wewe ni kiboko, ulimwangusha Jehova, uliwaangusha watawala wakubwa. Ni wewe Bwana uliyepigania Daudi, pigania na hawa Bwana. Goliathi wanaenda chini, ni wewe Bwana utawaangusha. Yehova, ni wewe Bwana unaofunza mikono yetu jinsi ya kuinua vita. Natangaza Bwana, vita vinainuka Baba, mpaka ndoa zirejeshwe. Vita vinainuka Bwana, vita vimeinuka, kusipatikane amani mpaka pesa zao ziingie kwa akaunti, kusipatikane amani Yehova, mpaka tukujengee kanisa lako, kusipatikane amani Yehova. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Jehova. Kile ambacho waliibiwa kinarejeshwa maradufu, ni maradufu Jehova, ni maradufu Baba, ni maradufu Jehova, ni maradufu Mtakatifu, ni maradufu Baba, ni maradufu Jehova, kwa sababu amani ya wokovu, furaha ya wokovu inapatikana. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova. Tunapokutolea sadaka zetu na hata fungu za kumi, Baba, siwe ukumbusho, asiwe manukato, na wewe muone mharibifu katika jina la Yesu. Asante kwa wimbo wa furaha, wimbo wa shukurani mmeachilia kwa vinywa vya watu wako. Asante Bwana, umetenda. Asante Bwana Baba, twasema nini bali twasema ni asante, twasema ni asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Sema amen, sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Chukua sadaka yako.